Nina girlfriend wangu amefariki bahati mbaya nyumbani na sijamuoa,
Ndio. Ndio. Ndio.
najilindaje kisheria?
Kwanza lazima turipoti kwenye mamlaka husika. Lazima tutaripoti, na mamlaka husika ya kwanza ni polisi, kwamba kuna mtu alikuwa hapa amefariki. Polisi kikawaida wao watafata taratibu kwanza za kitabibu. Polisi wao hawahusiani na mambo ya kitabibu. Itatafutwa PF3, watatafutwa madaktari waje kufanya uchunguzi kwenye mwili, wajue kwa nini. Baada ya hapo polisi wanaweza kuja kufata sasa maelekezo kwako na kutaka kuchukua maelezo. Ya ilikuwaje? Mlikuwa ndani tu mmekaa mtu akafariki?
Anaishi naye, pika pakua.
Lakini lazima kila kifo kina sababu. Kwa hiyo madaktari pengine baada ya kufanya uchunguzi watakuja na ripoti, watasema kwamba huyu mtu pengine pressure ilikuwa juu, pengine baada ya mambo fulani kufanyika alipata mshtuko na vitu kama hivyo, ama alipokea simu ama taarifa mbaya. Kwa hiyo ikishapatikana ripoti ya madaktari na baada ya kuchukuliwa maelezo polisi, sasa zinaweza zikafanyika taratibu za kwenda mahakamani ili kuthibitisha, kwa sababu mpaka hapo huwezi kutuhumiwa kwamba umeua, utakuwa tu mshtakiwa, tena utakuwa shahidi namba moja, kwa sababu wewe ndio ulikuwa mtu wake wa karibu, utueleze mazingira. Lakini mpaka hapo haitoshi kusema kwamba Casto ameua ama Casto anatakiwa kufungwa ama Casto ni mshtakiwa. Mpaka hapo wewe ni mtuhumiwa.
Katika vitu ambavyo kwa mtazamo wangu
Ndio.
vinavyotesa sana, sijui ni Tanzania peke yake, ishu inayoitwa kuisaidia polisi.
Ndio. Ndio.
Kisheria ikoje hiyo? Unavyoniambia naisaidia polisi, ndio maana nimeanzia huko kwenye girlfriend.
Ndio. Ndio. Kuisaidia polisi ni kutoa maelezo juu ya tukio husika lililotokea. Sasa mara nyingi polisi wanawahifadhi watu vituoni ama watuhumiwa kwa ajili ya kulinda ushahidi usiharibike. That's a concern. Kwa maana kwamba wewe ukiwa mtuhumiwa Casto kwenye kesi ya mauaji, tukakuacha nje ukae mahali ambapo tukio limetokea, kuna probability kubwa sana ya ushahidi kupotea.
Nikachekecha vitu.
Haimaanishi kwamba watu wanawekwa ndani kwamba wameshahukumiwa. Hapana.
Ndio kuisaidia polisi.
Kwa hiyo unaisaidia polisi kwa maana ya maelezo yanayofanyika polisi, hiyo ni concern ya polisi, lakini kuisaidia polisi ni kwamba usiwe nje pengine ukaharibu ushahidi, ama usiwe nje pengine ukatempa na baadhi ya mambo tukapata tabu kujua ukweli. Kwa hiyo kuisaidia polisi ni kutoa maelezo, kuweza kujua uhalisia wa jambo lilivyokuwa.
Mkiwa kama mawakili kwenye mirathi mnazopewa za familia, na mnakutana na shida gani inapokuja kwenye swala la kusema kwamba Casto aliacha milioni 100 na maandishi ni haya, alafu familia kwenye kikao haitaki kuelewa kwamba wewe ni mwanasheria wa familia?
Ndio. Kwa mfano mtu anakuja kukwambia kwamba mimi naona pengine hali yangu ya afya sio nzuri, naelekea mwisho wa maisha yangu, lakini anakwambia wakili, naandika wosia na watoto walikuwa nje. Kimsingi mirathi kila mtu anatakiwa anufaike ama arithi kwenye kitu cha mzazi wake. Sasa yeye mzazi ambaye anaona hali yake pengine inafika mwisho, anakuja kukwambia mimi bwana na mtoto nje ya yule mke wangu unayemjua, nataka tumweke kwenye mirathi. Huwezi kukwepa wishes za mteja, na pengine wewe sasa utamshauri kisheria ili tusimuondoe kwenye mirathi, tufanye jambo moja mbili tatu kitaalamu kulingana na sheria.
Siri hiyo sasa.
Ni siri. Sasa huwezi kusema kwa sababu hapo anakuwa bado hajafariki. Mnazungumzia maandishi ya wosia wa mtu ambaye pengine anajiona he is dying, anakupa maelezo yake ya mwisho, mtayaandika, mtayatunza mpaka pale atakapotakiwa kusemwa.
Umeandika kabisa. Kwa hiyo unajua kabisa chuma kile hakina muda mrefu.
Yeah. Na Casto, pengine nitakupa mfano. Kuna mtu aliyewahi kuandika kabisa wosia, na zinatokea mara nyingi. Aliandika wosia akataja warithi wake. Mmoja kati ya warithi akafariki kabla aliyeandika wosia,
Ehe, akaamsha kabla ya
kabla ya aliyeandika aliyetakiwa amrithishe. Kwa hiyo akaja akarekebisha kwamba sasa kile tulichokiandika mara ya kwanza tutakibadili, kwa sababu huyu aliyetakiwa kupata hiki ametangulia kabla yangu.
hapo ikoje? Tukitoa.
Tunaweza kufanya amendment kwenye wosia.
Okay.
Ndio.
Hiyo imekaa vizuri sana.
Ndio.
Tunashukuru sana wakili msomi John Jimmy kwa ueleweshaji wako kuhusiana na ishu ya sheria na uelewa wa mambo ya sheria kwa Watanzania. Cha mwisho ambacho labda hatujakuuliza lakini ulitamani kisheria Watanzania wafaidike kutoka kwenye taaluma ulionayo.
Tuwe na tabia ya kupenda kujifunza sheria. Kwa nini? Nitakupa mfano mdogo. Kwenye eneo lako ambalo unafanyia shughuli zako mara nyingi, iwe mfanyakazi umeajiriwa, iwe ni mfanyabiashara, iwe ni mwanafunzi, sehemu ambayo inakuhusu lazima kuna taratibu, kanuni na miongozo inayokuongoza wewe kuwepo kwenye hilo eneo. Ni muhimu sana kuijua. Ikiwa ni mfanyakazi, mfano pengine kuna sheria za kazi na mahusiano kazini inaitwa Employment and Labor Relations Act, unatakiwa uijue ili siku ukifukuzwa usiseme nilifukuzwa bila kufuata taratibu. Pengine wafanyabiashara wengi tunawajua sio watu ambao walikwenda shule kwa maana ya kupata proper formal education, lakini wana access ya kuajiri wahasibu, wana access ya kuajiri wanasheria, wakawaambia kwamba hapana, pamoja na kufanya kwako biashara, pamoja na kwamba umefanikiwa, unapata kipato kikubwa, kuna umuhimu wa kujua baadhi ya sheria ili zikulinde pale ambapo changamoto inapotokea. The same kwa kila makundi ya watu wote, mahali ambapo ulipo ni muhimu sana kujua sheria, kanuni na taratibu zinazokuongoza ili kabla changamoto haijakutokea uwe tayari unaifahamu.
Tulikuwa tunahitaji jibu ambalo ni la mwisho, ni kwenye swala zima la watu kuzingatia mikataba ya kazi.
Kabisa.
Mnakumbana na hizo kesi sana?
Nyingi mno, nyingi mno.
Watu hawa concentrate kwenye sheria, kwenye mikataba ya kazi.
Ndio.
Kwa nini unaamini kwamba wanakimbilia wengi kwenye numbers? Yaani mtu anaangalia nalipwa milioni 1.5 kamaliza.
Kwenye mkataba kutaeleza majukumu ya mwajiri, kutaelezwa majukumu ya mwajiriwa. Kwenye yale majukumu pengine watu wengi ndio ambapo hawashughuliki nayo. Watu wengi wanashughulika mwisho Namba.
kwenye namba.
Bwana sawa, saini hapa, ana saini.
Hiyo ilikuwa ni Park Point 7 ya 7 Media, na tuna uhakika kwa 100% ya kwamba umepata majibu yanayohusiana na swala la uelewa wa mambo ya kisheria kutoka kwa wakili msomi John Jimmy. Kaa na sisi hapa hapa kwenye Park Point 7 kupitia 7 Media. Mimi naitwa Casto Dickson, unaweza ukaniita Mzee Vizuri, unaweza ukaniita Komando Kipenzi, pia unaweza ukaniita Tarzan. Nakupa mwanga wa kile ambacho ukifahamu.